Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, Shalom TV wakati inakuletea kipindi kizuri kabisa toka hapa Makumbusho ya Taifa Posta mjini Dar es Salaam, ambapo kongamano kubwa kabisa la uongozi maarufu kama Global Leadership Summit limekuwa likifanyika hapa kwa takriban siku mbili, na leo siku ya Ijumaa na siku ya kesho siku ya Jumamosi. Na hapa nipo na mratibu wa kongamano hili ambaye si mwingine bali ni Mr. Mbutho Chibwaye ambaye atatueleza kwa kina kidogo kuhusiana na Global Leadership Summit. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nashukuru Wapo na Shalom TV kwa kuja na actually kongamano lengo kubwa ni kuwasaidia viongozi. Sisi tunaamini kwamba kila mtu ni kiongozi na kila mtu anao ushawishi. Uongozi ni ushawishi. Kwa hiyo katika hizi siku mbili tunasema hii ndio kliniki pekee ambayo watu wanajinyenyekeza, viongozi wakubwa wananyenyekeza, wanajifunza kutoka kwa wengine. Kila mtu anaweza kujifunza kwa mtu mwingine, na ndio hasa malengo ya summit.
Mr. Mbutho, katika bara la Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara na Afrika kwa ujumla kumekuwa na matatizo mengi ya kiuongozi, viongozi kung'ang'ania madaraka. Global Leadership Summit ina maono gani hasa kuchangia kukabiliana na tatizo hili kubwa katika Afrika?
Sisi tunaamini katika kujifunza. Watu wakijifunza na wanaweza wakaona umuhimu kwamba kila mtu anaweza akaongoza kwa staili yake. Na sisi tunaamini kwamba uongozi sio cheo, sio madaraka. Uongozi ni mabadiliko, kile unachofanya kwa watu. Kama unafanya mambo mazuri kwa watu, huo ndio uongozi. Yeah.
Tueleze basi kalenda, anayetutazama kupitia Shalom TV na msikilizaji wa Wapo Radio aweze kufahamu kalenda kwa ujumla kuhusiana na Leadership Summit.
Tunazo hizi siku mbili, tarehe 3 na tarehe 2 na tarehe 3, leo na kesho. Tuna viongozi hapa, mamia wako hapa, lakini pia tutakuwa na summit Arusha tarehe 17 Corridor Spring Hotel. Tutakuwa na summit tarehe 8 Mwanza tarehe 8 Desemba. Tutakuwa Morogoro mwezi huu wa 11 mwishoni katika chuo pale, katika moja kati ya vyuo vikuu vya Morogoro, na pale tunategemea kuwa na wanafunzi kama 1500 hivi. Kwa hizo ndo kalenda zetu, lakini tutakuwa Zanzibar pia. Zanzibar tumefanya miaka miwili mfululizo, tunaenda mwaka wa 3. Ndio.
Wito wako ni nini sasa kwa viongozi wa kijamii, kiroho na kisiasa kwa ujumla?
Wito wangu ni kwamba kwanza ni kujifunza, na uongozi ni ushawishi. Uongozi sio cheo, uongozi hauna uhusiano wote na cheo. Uongozi unakusaidia watu, kugusa maisha ya watu. Mfano rais, unaona rais wetu anagusa maisha ya watu, huo ndio uongozi. Uongozi kufanya vitu ambavyo vinashikika. Na sisi katika summit tunasema hapa ndio sehemu pekee watu wanajifunza, tuna kitu tunakiita actionable na practical leadership content. Na hii inawachukua kutoka uongozi binafsi, tunasema lead yourself, uongozi wa kijumuiya kwa jamii na uongozi wa kitaasisi. Ndio.
Na swali la mwisho kabla hatujamaliza kipindi chetu, nimeona jamii kubwa ambayo wameshiriki hapa ni wachungaji. Je, kongamano hili la kidini?
Hapana, sio la kidini. Jamii kubwa kwa data tulizonazo ni watu aina mbalimbali. Actually tuna watu wengi wa corporate. Watu wa corporate ni zaidi ya asilimia 55 mpaka sasa hivi. Wanaotoka kwenye makanisa ni kama asilimia 45. Kwa hiyo si la kidini, la watu wote, na tuna watu wa dini mbalimbali. Ukiangalia kwenye session yetu tunaona watu wa dini mbalimbali wameshiriki hapa.
Nakushukuru sana na hongera sana kwa kazi kubwa.
Asante sana, asante sana Shalom.
No.
Asante Shalom TV, asante Wapo Radio kwa kutudhamini, lakini pia shukrani za kipekee zimwendee Askofu Sylvester Gamanywa. Asanteni sana.
Na mbarikiwe sana. Na mpenzi mtazamaji, alikuwa ni Mr. Mbutho Chibwaye, mratibu wa kongamano hili kubwa maarufu kama Global Leadership Summit. Na hapa pia kama unavyoona watu mbalimbali wakiwa wametoka katika mapumziko ya awali baada ya kupata mafundisho ama wanenaji kadhaa kupita wakiwa wanazungumza kuhusiana na Global Leadership Summit ambayo inafanyika hapa katika jengo la Makumbusho ya Taifa Posta jijini Dar es Salaam. Yako mengi ambayo unaendelea kuyapata hapa baada ya mapumziko.